Zaidi ya nafasi 1,000 za ajira zitatangazwa wiki hii huku serikali ikipanga kuwaajiri Wakenya wanaotafuta ajira nchini Dubai. Waziri wa Leba Alfred Mutua ametoa wito kwa waashi, mafundi wanaohusika na ujenzi na vyuma, maseremala na madereva wajitokeze kwa ajili ya mahojiano yatakayofanywa kuanzia siku ya Jumatano katika Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo Anuwai cha Kabete, Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo Anuwai cha Nyeri na Chuo cha Mafunzo Anuwai cha Pwani.
Kama sehemu ya kampeni ya serikali inayoendelea ya kupata nafasi za ajira nje ya nchi kwa Wakenya, Waziri wa Leba Alfred Mutua ametangaza nafasi mpya 1,000 za ajira kwa Wakenya wanaotaka kufanya kazi huko Dubai. Akizungumza leo katika afisi yake iliyoko kwenye jengo la NSSF, Waziri Mutua amefichua kuwa nafasi za kazi kwa sasa zinapatikana katika sekta ya ujenzi na uchukuzi huko Dubai.
We have received job offer for Dubai. Kenyans have not really gone to Dubai to work in construction. They are building a lot in Dubai and they need masons, fundi wa kujenga mawe, steel fixers, scaffolders, carpenters, water technicians na general workers, watu wa mkono.
Waziri Mutua ametoa wito kwa Wakenya wenye ujuzi kujitokeza kwa ajili ya shughuli ya uajiri itakayofanyika wiki moja ijayo katika kaunti za Nairobi, Nyeri na Mombasa.
So these interviews for construction workers and for drivers zitaanza kesho. For 2 days zitakuwa Kabete National Polytechnic, Wednesday and Thursday of this week. Kabete National Polytechnic kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Ukichelewa ukute area imejaa, shauri yako, fika mapema, kuja na karatasi zako za kama wewe ni mason, certification zako, driver's license kama wewe ni dereva.
Makazi, usafiri na chakula bila malipo vinawasubiri wale ambao watapata ajira katika awamu nyingine ya kuwatafutia Wakenya ajira ughaibuni.
Tafuta 15,000, kuja ujaribu bahati yako kama dereva na ujipange na hiyo pesa. Ukichukuliwa siku hiyo hiyo ama following day, uende ufanye medicals. Next week, next week but one, utakuwa unaendesha dinga, uende huko utrainiwe vizuri, paid 50,000 shillings averagely.
Joseph Wahungu, Darubini.